Chunya oye! Makongorosi oye! Haya, ndugu zangu, nashukuru kuweko hapa na nashukuru kwa kujitokeza kwa wingi hivi kuja kunipokea ili tusalimiane. Niko kwenye ziara ya mkoa wa Mbeya na leo ni zamu ya wilaya hii. Nimeanza mambo mengine huko, kufungua maji, kufungua mambo mengine, nimezungumza na watu njiani, na sasa hivi ni zamu ya hapa Makongorosi. Kilichonileta huku ni kufungua maji ambayo nashukuru sana, lakini na barabara pia. Nimekwenda nimeona mpaka mwisho wa barabara pale na nimeiona hali ya barabara yetu ilivyo. Lakini nianze na hili la maji. Ndugu zangu, tulikuja kuwaomba Chama cha Mapinduzi mkipe nguvu kiendelee kuendesha nchi hii, na tulikuja na kitabu chetu kinaitwa Ilani ya Uchaguzi. Tukasema ahadi zetu ndani ya ilani na tukasema ahadi zetu nyingine. Lakini kubwa tulilolisema ni kwamba serikali chini ya Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuhudumia watu kwa uwezo wetu. Tutaendelea kuleta huduma za elimu kwa watoto wetu wa Tanzania. Na tumeendelea kufanya hivyo kuanzia primary, sekondari, na juzi juzi hapa tumefuta kabisa tozo cha kidato cha 5 na cha 6 katika kuhudumia wananchi wetu. Lakini tumesema tutaendelea kutoa huduma za afya, na tumeendelea kwa nguvu moja kujenga vituo vya afya na kutoa huduma za afya. Tumesema tutaendelea kutoa huduma ya maji, na mimi nikasema kama mama natambua tatizo wanalopata wanawake wenzangu kwenda umbali mkubwa kutafuta maji, na nikasema nitahakikisha nasogeza maji karibu na wananchi, na nadhani hii hapa ni kutimiza ahadi yetu ambayo tumekuja kuisema. Lakini nataka niwaambie ndani ya mkoa wa Mbeya kuna zaidi ya miradi 50 ya maji katika maeneo tofauti. Lengo ni kwamba tukifika 2025 mkoa wa Mbeya upate maji kwa 95%. Takwimu iliyotoka hapa ni kwamba mahitaji yenu ya maji kwa mji wa Makongorosi ni lita milioni 1 na kama 200,000, lakini mradi huu utatoa 1,500,000. Kwa hiyo mna ziada, na hiyo ni kusema tukimaliza kuunganisha maeneo yote, vijiji vyote, Makongorosi itapata maji kwa 100%. Wito wangu kwa wahudumu watakaohudumia mradi huu, kawaida huko nyuma tumezoea kuona, na hili sitaki kuliona likitokea, Rais akiwepo kufungua mradi maji mengi yanatoka. Rais akiondoka maji hayaonekani. Kwa hiyo niwaombe sana watumishi watakao hudumia mradi huu, waziri yuko hapa, katibu mkuu yuko hapa, na watu wa maji mkoa na wilaya wako hapa. Hilo hatutaki litokee. Tumeingiza pesa nyingi hapa kutoa huduma kwa wananchi, wananchi wapate huduma tuliyotolea jasho. Lakini pia tulisema tunakwenda na huduma ya umeme vijijini, na njia yote nikipita nilikuwa natupa macho kulia na kushoto, nimeona umeme umeelekea vijijini. Lililobaki sasa ni kuunganisha kwenye majumba ya watu, kazi ambayo TANESCO anaendelea kuifanya. Nizungumzie sasa barabara. Barabara ndugu zangu, tunajitahidi kujenga. Barabara hii tuliyoijenga imetugharimu karibu bilioni 67 na mamilioni juu. Ukizitafsiri hizo ni pesa ambazo zingejenga madarasa 3,340 na kitu. Na kama ni vituo vya afya tungejenga kama vituo vya afya 160 karibu 170, lakini tumezitandaza kwenye barabara.
Na hii ni kusema kwamba ujenzi wa barabara ni ghali mno, ni ghali mno. Lakini kama serikali tumejipanga kutoa huduma kwa watu. Tumejipanga kuifungua nchi yetu, kuiunganisha mikoa na mikoa, wilaya na wilaya, lakini kuiunganisha pia na nchi jirani. Na ndio maana tunatoa fedha nyingi kujenga mabarabara haya, tupate urahisi wa kusafiri na kusafirisha watu na bidhaa na mambo yote yanayopaswa kusafirishwa. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tunzeni miundombinu ya barabara. Itunzeni ili iwafae leo na kesho na kesho kutwa. Lakini jengine, wakati mradi huu unajengwa, fursa nyingi sana zilikuja kwa wananchi za ajira za moja kwa moja kwenye barabara, lakini na ajira za wale ndugu zangu wanawake kuuza maandazi, kuuza kuku, kuuza maji, kuuza hivyo. Lakini uwepo wa barabara hii wenyewe ni fursa kwenu wananchi. Limeni kwa wingi, mazao yatasafirishwa barabara hii. Fanyeni kazi zenu kwa wingi. Kama ni wachimbaji, chimbeni kwa wingi. Namuona mdogo wangu huko hapa mchimbaji. Chimbeni kwa wingi ili muuze, serikali ipate mapato, tuendelee kuwahudumia. Kwa hiyo niwaombe sana, tunaposema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa kazi iendelee, tukafanye kazi, tukusanye mapato ili tuhudumie zaidi wananchi. Njia pekee ya serikali yenu kuweza kuhudumia sana au kwa kiwango kikubwa wananchi ni kupata mapato yanayotokana na jasho letu. Vinginevyo tutaishia kukopa na tutadaiwa mpaka siku zote. Lakini kwa vile tunafanya kazi, tunakusanya fedha za ndani, tunakopa lakini hatukopi sana. Kwa hiyo niwaombe sana tuzalishe, tufanye kazi, tukusanye mapato ili turudishe ile fedha ije imhudumie mwananchi. Makongorosi oye! Sasa leo hapa mmefuatana na mawaziri chungu mzima, lakini kwa hapa na muda hawatazungumza kwa sababu tunasubiriwa tena hapo mbele Matunda. Kwa hiyo tunaomba sasa mturuhusu, tumeonana sisi, ahadi yetu kwenu tutaendelea kuwatumikia, tutaendelea kutoa huduma kwenu. Hiyo ndio ahadi ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Kwa hiyo tunaomba sasa mturuhusu twende tukaendelee na shughuli nyingine, bado wananchi wa maeneo mengine wanatusubiri, na mbaki mmebarikiwa sana. Asanteni sana, asante sana wananchi wote.